Okay, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Gospel Land, subscribe, share na kulike na watu wengine. Mungu akubariki kwa kufanya jambo hilo. Okay, unataka kumjua mtu dhalimu. Mtu yeyote, mtu dhalimu ni mtu wa aina gani? Au ana mawazo gani? Ni mtu mwenye fikra gani? Biblia imemchambua mtu dhalimu ni mtu wa aina gani? Au mtu mwenye roho ya uasi ndani ni mtu wa aina gani? Biblia imemchambua. Leo nataka ni kuonyeshe baadhi ya maneno mazuri. Haya maneno yanaenda kwenye nchi dhalimu. Haya maneno yanaenda kwenye koo dhalimu. Haya maneno yanaenda kwenye familia dhalimu. Katika level zote hizo. Maana level zote hizo zinaongozwa na watu, zinaongozwa na binadamu. Sasa binadamu katika level hizo, wale ambao wana udhalimu ni watu wa aina gani na wana fikra gani? Kwa maana unajua mwanadamu anaongozwa kwa fikra, tunaishi kwa akili na fikra. Hatuishi kwa elimu, tunaishi kwa akili na fikra, na ndicho Mungu alichotuumbia, akili. Alitupa akili na ndivyo tunavyoishi. Sasa mtu ambaye ameharibika ndani ya roho yake, akili yake inawaza nini? Au ufahamu wake unawaza nini? Sikiliza. Tusikilize hii sala ya ukombozi, ni Zaburi ya 10. Zaburi ya 10, unajua vitabu vya Zaburi, ngoja nifafanue kidogo hapa kuhusiana na Zaburi. Vitabu vya Zaburi vimeandikwa na watu wengi. Vitabu vya Zaburi hatuwezi tukasema kwamba ni mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu kama vile tunavyosoma Mathayo, Marko na Luka na Yohana. Zaburi. Okay, hivi vitabu vya Zaburi, kwa mfano hii Zaburi ya 10, Zaburi ya 20, hivi ni vitabu ambavyo vinajitegemea. Nimesema tofauti na vile vitabu ambavyo nilivyokuwa nasema kitabu cha Marko, Yohana, kama zile Injili 4. Unaweza ukasoma kwa mfano ukasema Yohana mlango wa kwanza au sura ya kwanza mstari wa ngapi. Hivi vitabu vya Zaburi vyenyewe vinajitegemea. Kwa mfano nikisema Zaburi ya 10 ni Zaburi ya 10 iliyojitosheleza full, kama vile tunavyosema Injili ya Yohana ambayo iko full, na ndivyo ilivyo na hii Zaburi ya 10 ni mtu mmoja ameandika, iko full. Sasa nadhani kama hivyo utakuwa umenielewa. Ni mtu mmoja ameandika ambayo imekamilika. Ni vitabu ambavyo vimeshakusanywa, ndio maana vinaitwa Zaburi ya. Hatusemi Zaburi mlango wa, ni tofauti kidogo hapo, utakuwa umenielewa. Nadhani hapo utakuwa umepata point. Sasa tuangalie kwa habari ya mtu mdhalimu. Mtu mdhalimu anawaza nini katika maisha yake, au kwa mtazamo wake ni upi kwa mtu mdhalimu, ili umjue, ili hata unapoishi naye huwa unajua namna ya kuishi na ujue kabisa huyu anachofikiria ni nini na namna gani. Mtu yoyote dhalimu, yoyote, haya mambo yapo kichwani mwake. Twende tusome. E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Huyu mtu alikuwa anamuomba Mungu, anamuona Mungu, kwa maana Biblia inasema nafsi ya Mungu ni nafsi inayojificha. Okay? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali. Asiye haki, kitu cha kwanza huwaga ana kiburi na huwa anawafuatia wanyonge kwa ukali. Kama ni mtu mkubwa katika nchi, lazima kama ni mtu mkubwa katika nchi, kama ni ndo mtu dhalimu, lazima wanyonge watapata tabu. Kama kwenye familia vivyo hivyo, kwenye koo vivyo hivyo. Nasema na wanaswe kwa hila hizo zizo walizoziwaza. Anazungumza kwamba wanaswe kwa hila hizo hizo walizoziwaza. Sikiliza sana anachokisema hapa. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Mdhalimu siku zote ana tamaa. Yaani anachokifanya anataka akifanye kwa tamaa za nafsi yake. Hana muongozo wa Mungu kama sisi tunavyoongozwa na Mungu. Vitu fulani huwezi unajizuia hivi, huwezi ukafanya, lakini yeye anafanya kwa tamaa yake, maana kwa tamaa za mwili. Sasa tamaa za mwili. Na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Umeona? Lazima awe na choyo pia. Huyu huyu lazima awe na choyo, na asili ya uchoyo inaleta kumkana Bwana. Yaani neno choyo, yani ukiwa na choyo lazima utamkana Bwana na kumdharau, kwa sababu wewe si una choyo. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, Atapatiliza. Umeona? Mdhalimu huyu kwa kiburi tu cha uso wake anasema kwamba atapatiliza. Atapatiliza nani? Mungu anasema atapatiliza tu. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu, na anasema atapatiliza kwanza, hakuna Mungu. Ndivyo alivyo na dharau sasa huyu mdhalimu. Anafanya mambo akijua kwamba yeye, yani anafanya mambo katika level ya kwamba yeye ni Mungu na hakuna wa kumhukumu. Kwa kitu anachokifanya, anachokiamua ni hicho hicho. Hana hofu yoyote. Hana hofu yoyote. Kama akiamua kuua ataua, akiamua kuharibu ataharibu, kwa sababu dhamiri imekufa ndani. Dhamiri unajua ni muhukumu. Dhamiri ndio inayotuhukumu na inatuongoza, na ndio maana nasema kipindi cha Ibrahim watu waliishi kwa dhamiri. Kwa dhamiri ndio inayokuhukumu, inakufanya uishi sawa sawa na vile Mungu alivyotaka uishi. Mbali na kumjua Mungu au kuokoka, lakini dhamiri tu inakufanya uishi katika mapenzi ya Mungu. Dhamiri. Uishi na jamii vizuri, uishi na watu vizuri, kwa sababu itakuhukumu katika yale mambo mabaya. Kila jamii ina mambo yake mabaya ambayo hatakiwi kufanya. Njia zake ni thabiti kila wakati. Huyu mtu, yani yeye dhamiri ishakufa na njia zake ni thabiti kila wakati. Kama anaiba atakuwa anaiba, kama anachinja yeye kwake ni haki, kwa sababu dhamiri imeshakufa. Shetani ameshaua dhamiri, hakuna wa kumhukumu. Kwa anafanya mambo yote ya kishetani. Hukumu za Mungu ziko juu asizione. Biblia inasema hukumu zako ziko juu asizione, adui zake wote awafyonya. Unaona? Yaani alivyo mjinga huyu. Yaani anaona yeye ndo kila kitu, adui zake anawafyonya. Hajajua kwamba Mungu ndiye mhukumu wake, au hajajua kwamba Mungu ndiye, yaani katika mambo yote duniani Mungu yuko nyuma kila jambo. Na hata uhai wake, anapopumua pumzi, anapokaa, anapoishi, anapolala, ni Mungu ambaye ameshikilia vyote hivyo, lakini yeye hajajua. Yeye mawazo yake ni hakuna Mungu na adui zake anawafyonya, kana kwamba yeye duniani amefika, kana kwamba yeye ndio amefika, yani maisha yeye ndio ameyapatia. Ndio mtu wa design hiyo, mdhalimu ndivyo alivyo, na ndio mawazo yake, na ndivyo anapowaza, na ndio akili zake, na adui zake anawafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Yaani moyoni mwake, mawazo yake ya moyoni kwamba hakuna kufa, hawezi kuondoshwa. Hata kwenye kiti kama ni mkubwa wa nchi hawezi kuondoshwa, kama ni mkubwa wa ukoo anasema siwezi kuondoshwa, kama ni mkubwa wa familia anasema siwezi kuondoshwa, kama ni mkubwa wa kijiji, kitongoji hivyo anasema siwezi kuondoshwa. Moyoni mwake anasema siwezi kuondoshwa, mimi ndio mkubwa, nina nguvu. Amesahau kwamba Mungu ndiye mtawala na ndio mwenye nguvu na ndio mwenye pumzi, kama Nebukadneza ambavyo alivyokuwa naye amejitutumua kipindi kile, akajiona kama Mungu, akajitengenezea masanamu, akataka watu wote wamwabudu, na Mungu ndipo akampiga, akamfanya kama mnyama, akampeleka porini, akawa anakula majani kama ng'ombe. Sasa Nebukadneza naye alifika kwenye kipimo kama hiki hiki na akashushwa mpaka sifuri. Sasa na wao wadhalimu ndo walivyo hivyo. Nadhani utakuwa unaelewa. Na anasemaje? Asema moyoni mwake, sitaondoshwa kizazi baada ya kizazi, sitakuwamo taabuni. Yaani anasema mimi sitaondoshwa kizazi baada hata kizazi, sitakuwamo taabuni, wala taabu hazitakuja kunikuta wala shida. Ndio mawazo yake hayo. Na kinywa chake kimejaa laana. Huyu analaani watu, anadharau na hila na dhuluma. Yaani yeye kila mtu ni mpumbavu, akiamua kumtukana mtu anamtukana, yani anamdharau mtu yeyote. Anaona mpumbavu, anaona wamechelewa hawa, hawa wakuja, hawa washamba. Yaani anaweza kumdharau hata mamake, akamdharau hata babake. Ndivyo alivyo mtu wa design hii. Yaani ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni wa hovyo, hovyo sana. Yaani anaweza kumdharau mtu yeyote yule, maana anaona yeye ndo amefika na hakuna mtu aliye juu yake. Hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri, humua asiye na hatia. Na huyu hii roho ya design hii ina asili ya kuua. Kwa yeye kama ni ana madaraka makubwa sana, anaweza akawa anaua watu, anawaua wale wanaompinga, wale ambao wako kinyume chake, au yoyote atakayejisikia kwamba kutokumpenda anamuua. Na tena macho yake huwaga yanamvizia mtu duni. Huyu ana asili kwa sababu ana roho ya shetani. Hii ni full demonic person. Yaani ni mtu ambaye yuko totally demonic, ambaye huyu huwa anavizia watu duni ili awaue, ili awapoteze, ili awanyang'anye mali zao. Yaani Ni mtu ambaye ni mporaji, muuaji, dikteta kwa kifupi, yani ni dikteta, ni mtu mwenye roho ya ukatili wa hali ya juu. Huotea faraghani kama simba pangoni. Umeona, nakwambia wanaotea faraghani kama simba. Simba, mtu akisema simba, Biblia ikisema simba manake ni roho ya ukatili au roho ya ujasiri. Kuna roho, simba anamaanisha roho ya ukatili na ujasiri. Huotea pangoni, huotea amkamate mtu mnyonge na kumkamata mtu mnyonge akimkokota wavuni mwake. Ngoja nirudie hapa, anasema huotea faraghani kama simba pangoni, huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, humkamata mtu mnyonge akimkokota wavuni mwake. Umeona, anamkamata mtu mnyonge, anakamata wanyonge. Yani kazi yake ni kuwafanya wanyonge vile anavyotaka. Anawafanya akitaka kuua, akitaka kumtesa, akitaka hivyo vyote anavyotaka. Anasemaje? Hujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Umeona, yeye anajikunyata na kuinama, afu watu duni wanaanguka kwa nguvu zake, kwa sababu anakuwa na nguvu, anakuwa na ujasiri wa kishetani. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau. Kwa yani kwa sababu yeye ana nguvu na yuko juu ya kila kitu na ndo mwenye sauti ya mwisho, anaweza anamtukana hata Mungu, anasema yeye Mungu amesahau, afiche uso wake haoni kamwe. Sasa ile ni ya kumdharau Mungu, kufanya nini? Anakuwa kipofu, hajui kinachoendelea, kwa sababu Mungu ukimdharau unapigwa upofu, hutajua mambo ya Mungu tena. Bwana. Sasa huyu ndugu anazungumza, anamwomba Mungu, anamwambia Mungu kuhusiana na mdhalimu, huyu mdhalimu, huyu kiongozi mdhalimu, huyu mtawala mdhalimu, huyu mwanafamilia dhalimu, huyu wa jamaa dhalimu, huyu binadamu dhalimu katikati ya jamii. Mungu huyu mtu anamzungumzia sasa huyo mtu dhalimu, huyu mtu sasa ambaye anamuomba Mungu anamzungumzia huyu mtu dhalimu, anasema Bwana uondoke Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Anamuomba Mungu kwamba usiwasahau wanyonge. Kumbuka dhalimu anapokuwa juu ya watu katika maneno yote au katika mfumo huo wa kidhalimu wa hali ya juu, Mungu wale watu ambao ni wanyonge anawakumbuka. Kumbuka Biblia inasema usije ukamgusa yatima, usije ukamgusa maskini, usije ukamgusa mjane, maana hao tumaini lao ni Mungu na Mungu anawalinda sana. Ukiwagusa hao unajitafutia laana katika ukoo wako, katika familia yako, katika watu wako. Ukiwagusa uwatese watu wa design hiyo, watu wa design hiyo, ndugu yangu, maisha yako yanapungua, na kama hayatapungua unajiandalia mateso ya ajabu sana. Okay? Sasa wanasema Bwana uondoke. Anasema Bwana uondoke, e Mungu uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwa nini mdhalimu kumdharau Mungu akisema moyoni mwake hutapatiliza? Kwa nini? Umeona, maana unaangalia madhara na jeuri. Mungu anaangalia sana madhara na jeuri, na Mungu watu jeuri mara nyingi sana anawaangalia na waga anasubiria kikombe cha ghadhabu kijae. Mtu jeuri kwa Mungu hapati adhabu haraka sana, ila Mungu waga anasubiria kikombe cha ghadhabu yake kijae, ili ghadhabu itakapokumwagikia. Na ghadhabu ya Mungu, Mungu ni Mungu, akikumwagia ghadhabu wewe ni mwanadamu, si itakuwaje? Na ndivyo ilivyo. Kuna watu wanaingia makanisani wanafanya ujeuri, wachawi. Mungu anataka wasikilize Injili, labda watatubu, labda wataacha hayo mambo, lakini wanaingia kanisani wanakuwa wanafanya, wanapambana na Mungu, ni majeuri, yaani wana ujeuri fulani. Sasa wewe unakifanya kikombe cha Mungu au kikombe cha ghadhabu ya Mungu kijae, kitakapokuja kujaa na kufurika, yatakayokuja kukupata kwa mwili na kwa roho yako, kwa sababu Mungu hawezi kuadhibu tu mwili, atakuadhibu mwili, utapigwa, unaweza ukafa, lakini bado kuna mauti ya roho yako ambayo itapokea mateso milele. Mungu anaadhibu mwili wako na anaadhibu roho ile ya milele, ile ambayo haifi, itapigwa kwa mateso ambayo we mwenyewe ni mateso milele, huna nafasi ya kutubu tena. Nasemaje? Umeona, maana unaangalia madhara na jeuri uyatwae mkononi mwako. Mtu duni ukuachia nafsi yake. Ndivyo ilivyokuambia, mtu duni ukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Nimeshakwambia yatima usiwaguse, wajane na wale watu ambao wako kwenye mahitaji maalum. So watu wa kuwagusa, Mungu anawaangalia sana kwa sababu wanao udhaifu. Sasa katika ule udhaifu ule Mungu anawalinda sana. Uvunje mkono wake mdhalimu na mabaya uyapatilize, dhuluma yake hata usiione. Uvunje mkono wake mdhalimu na mabaya uipatilize dhuluma yake hata usiione. Nadhani hapo utakuwa umeelewa. Kwa nini nimekuambia kwamba Mungu anaangalia sana? Hata kama unaishi na mtoto kwenye familia, ukiwa unaishi na mtoto yatima, au ukiwa unaishi na mjane, ukiwa unaishi na mtu yoyote ambaye yuko kwenye makundi ya design hiyo, makundi maalum, mtendee vizuri, mtendee vizuri, kwa sababu jicho la Mungu liko pale. Jicho la Mungu liko pale. Unaweza ukaleta laana kwenye familia, unaweza ukaleta baraka kwenye familia yako kwa hao watu. Bwana ndiye mfalme milele na milele. Mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana, umesikia tamaa ya wanyonge, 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 wanyonge. Tazama sana wanyonge, watendee kwa wema. Utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lako. Utaitengeneza mioyo yao na utalitega sikio lako. Kumbuka nimeshakwambia hao watu Mungu anawaangalia kwa makini, hata maombi yao yana majibu ya haraka. Hao watu maombi yao yana majibu ya haraka, na maombi yao yanakuwaga na majibu ya kisasi. Kama wewe unaenda kwa jeuri, kama yule mtu dhalimu unawatendea hao watu, unafanya kama yule mtu dhalimu, majibu yao yanakuja na kisasi na ghadhabu ya Mungu. Kuwa makini mtu wa Mungu unapowatendea watu kama hao, unapoishi na jamii ya design hiyo, unaweza ukawa unaishi nao katika ukoo, unaweza ukawa unaishi nao katika ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, ngazi ya kitongoji, ngazi ya nchi. Angalia sana jinsi ya kuwatendea hao watu. Sikiliza mlango wa 18, nali mstari wa 18 anasemaje? Okay, anasema Bwana umesikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao. Mungu anasikia tamaa, amesikia tamaa ya wanyonge, ameitengeneza mioyo yao. Utaitega sikio lako ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Unajua Mungu anasikiliza sana yatima, anasikiliza sana wanyonge, anawasikiliza sana wajane, watu ambao wako chini. Kwa nini? Anahukumu. Anahukumu vipi? Anawahukumu kivipi? Kwa maana kwamba anachukua yale maombi yao, anaangalia kama wanavyotendewa ndivyo ilivyo, kuna uhalisia, kama alivyoenda Sodoma. Akaenda kuangalia hivi dhambi zilizopo Sodoma zinazonifikia mbinguni ndivyo zilivyo. Naye Mungu anakuja kuhakiki kwenye familia yako, anahakiki kwenye ukoo wako, anahakiki kwenye jamaa yako, anahakiki kwenye nchi yako. Anaangalia ni kweli kile kilichotokea, ili ghadhabu yake atakapoimwaga yeye ni wa haki na iwe ni haki. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo ishi na watu wa design hiyo vizuri, wapende, wahudumie vizuri, toa mali zako ukiwahudumia hao. Na ndio maana Biblia imesema ampae maskini kitu, ampae mjane kitu, ampae yatima kitu, amemkopesha Bwana. Bwana atalipa, kwa sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Hivi vitu vyote, kwa mfano kuwa yatima, kuwa mjane, kuwa mnyonge, hivi ni matokeo ya dunia. Sio kwamba Mungu alimuumba mtu wa design hiyo, wote tuliumbwa sawa. Ni matokeo ya dunia na dhambi na uovu na shetani. Unaona, ndio maana unaona kuna watu wengine ni vichaa barabarani, sio kwamba wamependa, ni matokeo ya dunia. Kuna watu ambao wamewafanya wenzao wawe vile, na watu hao ndo hao madhalimu, wenye roho za nyoka, wenye roho za ukatili, wenye roho mbaya, ndo waliosababisha hayo mambo. Na sio hayo tu, unaweza ukakuta hata ajali na mambo mengine mengi ambayo yanatokea kwenye dunia hii ambayo tunaishi, yanasababisha watu wengine wanaishi katika hali ya unyonge, wanaishi katika uyatima, Wengine wanaishi katika hali ya ujane, na sio kwamba wamekosea, sio kwamba wamekosea, bali ni hali ya dunia. Hivyo ndugu yangu, wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtu wa Mungu, Mungu akusaidie kuwatendea vema. Kama unaishi na mtoto wa ndugu yako, wa jirani yako, unapoishi naye, ishi naye kama mtoto wako, mtendee vizuri, mtendee vizuri, maana unamkopesha Bwana. Vile ambavyo unamtendea mtoto wako, vile vile mtendee na yeye. Kama chakula unawapa sawa, kama mavazi unawapa sawa, yaani vile unavyomtendea. Hata wanaoishi na house girl pia watendee hivyo, au ni wanyonge ambao hali za uchumi kwao haziko vizuri, na ndio maana wamekuja kwako ili wafanye kazi wapate angalau hata mkate. Sasa watendee vizuri, mtendee vizuri, unamkopesha Bwana, unamkopesha Bwana, Bwana atakulipa. Mungu akubariki kwa maneno machache. Nadhani utakuwa umezijua tabia za mtu dhalimu ili uishi naye, ili uweze kumkwepa, utaishije naye. Lakini pia umeshajua Mungu jinsi gani anawaangalia watu wake walio wanyonge, walio na haki. Lakini wakati huu ni kipindi ambacho dunia ambapo imeharibika, dunia ijali, ni kipindi ambacho upendo wa wengi umepoa, ni kipindi ambacho upendo umeshuka kwa kiasi cha juu sana, na uaminifu, kwa sababu wanadamu ambao wanaonekana ni wema usoni ni wabaya sana, na wanaoonekana ni wabaya wanakuwa, yani hauwezi ukamjua mwanadamu mwema ni yupi na yupi ni mbaya. Na zamani ilikuwa ukipita katika pori ukikutana na mtu yoyote unasema kwamba nimepona, bora nikimbie nitembee na huyu mtu naweza nikapona. Lakini saizi ukipita porini ukikutana na mwanadamu mwenzio unamkimbia ukijua kwamba inawezekana akawa ni mtu mbaya. Ni bora utembee na kondoo au na mbuzi kuliko kutembea na mtu porini ambaye humfahamu. Dunia ndipo ilipofikia hapo. Sasa hiki ni kipindi cha hatari, ni nyakati za hatari ambapo hata mwanadamu tu haaminiki. Na sio kwenye familia tu, ngazi zote wanadamu hawaaminiki. Wanadamu wanabaka watoto zao, wanachinja watoto zao, wanaua, wanapiga. Yaani ni watu walioharibika, hawaishi tena kwa akili ambazo Mungu amewapa, bali wanaishi kwa mfumo na tamaa za kishetani na ibilisi kabisa. Hivyo ndugu yangu, na kuencourage sana kumpokea Mungu, ili upokee maadili ya Mungu, ili uishi katika Mungu, ili uishi katika Kristo Yesu. Maadili ya Kikristo, maadili ya Kikristo. Nikisema maadili ya Kikristo, sisemi maadili ya dini, nasema maadili ya Kikristo, yani ya Yesu mwenyewe ni mazuri, yana upendo, yana nguvu, yanavuta, yanavutia, yanaongeza miaka. Neno lako ni tamu kama sega la asali, ni afya mifupani. Neno la Mungu linaleta afya. Mjue sana Mungu iliyo na amani linaleta amani. Kwa vitu kama hivyo. Kwa Mungu na, ndugu yangu, na kuencourage umpokee Yesu. Ubadilishe maisha. Kubadilisha maisha inawezekana. Unabadilisha mfumo wa maisha na mfumo wa mtazamo na mfumo. Kwanza ukimpokea tu Mungu, hekima inabadilika na ufahamu unabadilika. Unakuwa ni mtu ambaye unaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Mungu akubariki kwa hayo. Asante sana kwa kuangalia. Subscribe na kushare na watu wengine. Mungu akubariki sana. Amen.